Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kuendelea kuifuatilia Dar Town TV straight neni kutoka Mbezi stendi ya Magufuli. E bana, mimi naitwa Big Boy Joe na nikukaribishe kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama YouTube channel sasa hivi ya Dar Town TV. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so usilipuuzie, ligusa ili kuendelea kukaa karibu sana na familia pana ya habari za kimichezo na burudani. Miongoni mwa habari za kimichezo tuko nazo ni kuhusiana na sakata la Super Bernard Morrison BM3 ameitwa kwa majina mengi sana, mchezaji mwenye vitimbwi vingi sana. Mpaka sasa tayari ameshaichezea Yanga, kaenda Simba na amesharudi tena kwenye klabu ya Yanga. Hapa katikati kulikuwa na ukimya mwingi sana, ukiondoa mechi ya Yanga na Geita ambayo Bernard Morrison alionekanika kwa mara ya kwanza akiitumikia klabu ya Yanga kwa muda mrefu sana. Mwanzo kulitoka taarifa kwa BM3 alipata majeraha alipokwenda kwao Ghana, lakini Dar Town TV imechimba na kuchimbua huku na kule kugundua ukweli kuhusiana na Morrison kuondoka kwenye klabu ya Yanga. Kumekuwa na tetesi nyingi sana. Ukweli ambao Dar Town TV umeibaini ni kwamba Bernard Morrison ndo mchezaji anayeongoza kwa kulipwa mshahara mkubwa kwenye klabu ya Yanga. Mshahara wake unafika takribani milioni 23 za Kitanzania kwa mwezi. Tafiti zinadai kwamba Bernard Morrison pamoja amerudi tena Yanga, utukutu bado hajaacha, kwani amewahi kuingia kwenye kambi ya Yanga iliyopo maeneo ya Kigamboni inayofahamika kwa jina la Avic Town akiwa na simu yenye kava la picha ya Simba, kitu ambacho kiliibua hisia tofauti kwa mabosi wa Yanga na wanadai walimpa likizo. Hata lile suala kwamba Morrison amepata injury ilikuwa ni fake, lakini ukweli wa kwamba huenda Morrison akafungashiwa vilago vyake baada ya msimu huu na nafasi yake inaweza ikachukuliwa na winga wa TP Mazembe anafahamika kwa jina la Philippe Kinzugui. Kinzugui ambaye alikuja hapa Tanzania kwenye mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe Englebert, mechi iliyofanyika kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, mechi iliyomalizika kwa Yanga kuibuka kwa jumla mabao 3-1. Hii ilikuwa ni mechi ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ambayo Yanga walihitaji sanya pamoja na Yanga kupata magoli 3-1. Huyu winga anayefahamika kwa jina la Philippe Kinzugui alikuwa gumzo kwa watazamaji waliofuatilia mpira kwenye TV, si tu waliofuatilia mpira kwenye TV, hata watazamaji waliohudhuria uwanjani. Pamoja Mazembe ilionekanika iko down, lakini pale Philippe Kinzugui alipokuwa akiushika mali yake, mashabiki wachezaji wa Yanga walikuwa wakiulizwa umri waliokuwa nao, kwa maana alikuwa anafanya pressing ya hali ya juu. Wengine wakaenda mbali sana, wakasema Philippe Kinzugui anafanana na Luis Miquissone Jose, na stori za ndani kabisa zinadai kipindi Yanga walipoenda kumalizana na TP Mazembe kwenye mechi yao ya mwisho ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mabosi wa Yanga waliondoka na bosi wa GSM akomana Halip pamoja na rais wa Yanga Engineer Hersi Saidi, kwa lengo likiwa moja tu, wakienda kumalizana na winga huyu mwenye kasi sana anayefahamika kwa jina la Philippe Kinzugui. Na tetesi zinadai huenda Yanga Day inayofuata Philippe Kinzugui akawa ni sehemu ya wachezaji wa Yanga wapya watakaotambulishwa kwenye siku ya wananchi, na kwa kuwa Yanga nafasi zao za wachezaji wa kimataifa zimeshajaa na nidhamu ya Bernard Morrison imekuwa ndogo sana kwa kocha, hata kwa teammates, akiwa na maana kwamba wachezaji wenzie, hivyo atafungashua vilago vyake kwa sababu pia analipwa mshahara mkubwa sana na amekuwa haachi vituko, na mabosi wa Yanga wanaogopa kisije kikatokea kile kilichotokea wakati Morrison anaondoka kwenda Simba, kukesha TFF, kukesha kwenye mahakama ya usuluhishi wa mpira wa miguu Afrika, ikiwa ina maana ya CAS. Wanadai wamechoka, hivyo Huenda mwishoni mwa msimu huu BM3 Bernard Morrison akafungashiwa vilago vyake na nafasi yake ikaja kuchukuliwa na winga kutoka TP Mazembe Englebert Philippe Kinzumbi. So ladies and gentlemen, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, hakikisha unagusa neno lililoandikwa subscribe ili kuendelea kukaa karibu sana na familia ya habari za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe ama kibaba cha Kipogolo, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vya Dar Town TV.